Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli. A'udhu billahi mina shaitani rajim.
A'udhu billahi mina shaitani rajim.
Bismi llahi rahman rahim.
Bismi Rahi Rahman Rahim.
Hapo umemlaani shaitani na umemtanguliza Mwenyezi Mungu. Sasa maneno yatakayokufanya uwe Muislamu ni haya. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
na kubaini kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola,
hapana mola, hapana mola
hapana mola apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki ila Mungu mmoja
ila Mungu mmoja ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah. Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
na kubaini kwa ulimi ya kuwa Muhammad
ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa au Yesu
na Isa au Yesu ni nabii mtukufu wa Mungu,
ni nabii mtukufu wa Mungu, sio Mungu
sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
wala sio mwana wa Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Dadangu, kwa maneno hayo tayari wewe ni Muislamu. Yaani tayari wewe ni Muislamu. Katika Uislamu hakuna haja ya kufanyiana vitu vingi sana, ni kutamka tu maneno ushakuwa Muislamu tayari. It's very simple. Unaitwa nani jina lako?
Jipya au
Jina lako hilo la Ukristo.
la Kristo ni jipya.
La Ukristo ni Gift. Ulikuwa kanisa gani?
Roma.
Roman Catholic, mama makanisa yote. Okay, katika Uislamu jina sio dini. Mtu anaweza kuitwa jina lolote lile, lakini katika Uislamu tuna tabia ya kupeana majina mazuri mazuri ambayo yana sifa nzuri, ambayo hayafuati mila zingine. Vipi katika Uislamu unatamani uitwe nani?
Naomba wifi yangu ndo anitajie.
Wewe ifi Farhia anasema uitwe Farhia, umeridhia?
Ndio.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Baba yako anaitwa nani?
Moja.
Brown. Kwa hiyo kuanzia leo anaitwa Farhia Brown. Jina la baba halibadiliki, itakuwa hiyo Farhia Brown. Karibu sana katika Uislamu. Karibu katika Uislamu. Ukishaingia katika Uislamu kuna mambo ya kitu cha kwanza unatakiwa uanze kujifunza dini. Ujue Uislamu, lakini pia uanze kutekeleza ibada. Kwa mujibu wa Uislamu hivi sasa wewe hapo ulipo una dhambi hata hii. Hata hii. Yaani wewe na kale katoto kachanga kale mko sawa sawa kabisa. Yaani kama dhambi uanze kufanya baada ya kutoka hapa. Ina maana ukifa sasa hivi hapa ni peponi moja kwa moja. Tumsalini Mtume Muhammad. Kwa hivyo wewe uko safi kabisa. Yaani sasa hivi naweza nikasema kama malaika kabisa, yaani hakuna dhambi hata moja kwa mujibu wa Uislamu. Utakayoanza kuyafanya sasa katika madhambi ndio yanaanza kuandikwa. Lakini kuna ibada ya sala mbele yako, ndio nguzo yako ya kwanza katika Uislamu unatakiwa uanze kuitekeleza. Sawa sawa. Utaswali hata kama hujui, utaswali hivyo hivyo, imradi huko unaendelea kujifunza. Ujifunze. Wewe wifi ni Muislamu? Wifi sasa wewe ndio mwalimu wa kwanza. Sawa sawa, ndio mwalimu wa kwanza. Huyu tayari ameshakuwa wajibu wako. Na mashehe mko hapa mnasikia, ama sivyo? Huyu sasa ni dhima yenu, kwa sababu sio kama mjiruhu. Huyu sasa ni dhima yenu, na hawa ndio mashehe na hawa na Waislamu wote kwa sasa ni ndugu zako. Yaani kuanzia mimi hapa na wengine wote sasa ni ndugu zako wa damu kabisa, wala hatutofautishi chochote. Una jambo lolote kuhusiana na dini, hata kimaisha, una mtihani, una jambo linakukwama, waeleze hawa ndugu zako, tueleze sisi, nieleze mimi, waeleze hawa. Basi ni hivyo. Karibu sana katika Uislamu, Madam Farhia. Inshallah. Haya, unaruhusiwa kumpa zawadi, kumpa mkono wa hongera, kumpa zawadi.